Ndugu zangu, tupate kujua sisi sote tuliokaa hapa tunaishi na watu. Unaishi na watoto wako, unaishi na wazazi wako, unaishi na ndugu zako, dada zako, jamaa zako, Waislamu wenzako. Mahali pa watu kunasihiana, kutahadharishana, kuelekezana, kukumbushana ni hapa duniani. Ndugu zangu, ni hapa duniani. Kesho akhera itakuwa ni siku ya watu kulaumiana. Watoto watawalaumu wazazi na wazazi watawalaumu watoto, ndugu atamlaumu ndugu na mjomba atamlaumu shangazi, na hivyo hivyo Muislamu atamlaumu Muislamu mwenzake, atamwambia wallahi, mimi nakulaumu wewe, wewe ndo ambao uliniona na tabia fulani fulani ambaye si sawa. Hata siku moja hujawahi kuniambia mimi, hujawahi kuniita kando kwa siri ukanikanya, ulikuwa unaniangalia na mimi nazama tu naelekea katika moto na wewe unaniangalia. Wallahi mimi nakulaumu wewe. Na ndio unaona ndugu zangu, kuna watu hapa siku ya Kiyama watajikuta mahali pabaya sana mbele ya Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu ya kunyamazia maovu ambayo wamewaona wenzao wakifanya. Wewe hujaambiwa umlazimishe mtu, ndugu zangu, hujaambiwa umlazimishe mtu wala umshike mtu mashati, hapana. Umeambiwa muite kando kwa siri, mwambie, jamani, njia ambayo unaifanya, hii mambo unayefanya haya si sawa, na Mungu hayuko radhi, na wengi walipitia hii njia na mwisho wao ulikuwa mbaya. Basi wewe umefaulu katika dunia yako na akhera yako. Siku ya Kiyama hawezi kukulaumu. Ndio unaona baba yake Ibrahim hatumlaumu Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa sababu Ibrahim alimwambia akiwa hapa duniani.